Speaker wa bunge la nchi ya Jacaranda, Deputy Speaker, and then kitu ambayo nataka niseme, nataka tu nipongeze Mheshimiwa Gaucho. Sisi kama bunge la nchi ya Jacaranda tumekupea pongezi ile kazi ambayo umepewa na county government ya Nairobi. Tuko nyuma yako na utufanyie kazi ambayo inatakikana. Nikiongea siasa
Sio kwanza ni ya Gaucho tu kidogo.
eh?
Dakika moja tu ya Gaucho.
Dakika moja. Haya, ya mwisho nataka niongee siasa kidogo, dakika moja.
Wabe ng'at ma forward oyier.
Haya, oyere. Ya mwisho nataka niseme, umetulia. Ya mwisho nataka niseme hii mambo ya siasa ya Kenya. Na mimi nataka munielewe, especially Luos and Luhyas. Umejua saa hii sisi ndio kabila ambayo tunamulikwa zaidi. Hii kabila ngapi? Mbili. Waluhya na Wajaluo. Na mimi nataka niwaambie hapa my friend, Waluhya na Wajaluo. Saa hii watu kutoka Central Kenya, mimi nitaongea bila uoga.
Sema.
Nitasema bila uoga na kuna mtu atakuja kunitisha.
Sema yako.
Juzi nilipiga content hapa ya mafuta. Nimepata calls mingi kutoka kwa serikali, nimepata calls mingi kutoka kwa opposition.
Suti.
Wananivuta, engineer kuja tusukue na wewe. Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda. Mimi kama kitu ilikuwa mbaya kwa serikali mambo ya mafuta nilisema, lakini kuna vile serikali itakalo ongeza mafuta. Na si mimi nilielezewa vile hiyo kitu imepangwa, lakini sitapiga propaganda leo because bado sijapata information. So mimi nataka niwaambie hapa, wale wananipigia kutoka pale position, mwachane na mimi. Mimi sina haja ya kupiga sasa ya matako this time round. Sitaki, because najua nikienda kwa barabara, my friend, hao watu kutoka Central Kenya ndio wananipiga na bunduki. Najua. So munisamee. Hii koti yangu ni ngori. Hii koti yangu wote nivae kama niko kwa serikali. Nilizoea kuvaa ngoba, nilizoea kuvaa hizo nguo zinaitwa aje na Kiswahili? Bagi, eh. Hizo bagi hizo kubwa kubwa kama ya kuuza maeneo pale pale nyumbani. But siku hizi naona kwa serikali nimekuwa na amani, niko na kazi nafanya na sina stress. Niko na familia nalea. So mimi nataka niwaambie hivi, watu kutoka Central Kenya wacheni kutumia Wajaluo na Waluo vibaya. Sasa hii najua Waluo wetu wametumika na wale kutoka Central Kenya kukuja kugawa Wajaluo pale Kisumu ama Kenya mzima. Mimi nataka niambie Waluhya. Nasema hapa kila siku hapa. Waluhya walisimama na Wajaluo kutoka independent. And that's true. Sisi kama Wajaluo tumekubali kureward Waluhya kama 2032. Hatujakataa because Mjaluo na Mluhya ni kitu kimoja, damu ni moja. Lakini saa hii Uhuru Kenyatta na watu wao na Rigathi Gachagua wametoa pesa, wanamwaga Wajaluo na Waluhya wapigane. Mimi nataka niwaambie my friend, mimi nataka niwaambie my friend kutoka pale Luhya na Western, kama tutakupata wewe ni Mluhya, wewe ni Mjaluo, unapigana na Mluhya, tutakuwinda kama sungura, tutakutandika na hatutakubali.
Kabisa. Na tunakuchapa.
Juzi ndugu yangu Nuru Okanga aliongea juzi vibaya sana, akianza kusema Wajaluo watapigana sisi. Hautaona hata siku moja kama Mjaluo amepigana na Mluhya.
Hata waiona.
Naona siasa, we nani Mura Media please,
Order, order.
ebu funga hiyo mdomo yako ama nikutumie goons. Tulia, tulia, niko na security hapa, nitakutoa mbio sana.
Tumie goons.
So tulia. So nasema hivi dakika ya mwisho my friend, mimi nataka niombe Mluhya kila siku, hii ndio wakati Mluhya siku yake imefika ya kunusa presidency. Hii tumebaki na only 6 years na Mluhya apate president kama Wajaluo kwa nyuma yao. Lakini kuna watu wengine wamekuja na kisonono kudanganya Mluhya ati atoke kwa serikali ataenda opposition.
Uhuru.
So mimi nataka niwaambie nyinyi Wajaluo, wewe Tumekuwa maandamano kutoka 1962.
Njoroge.
Tumepigwa risasi mpaka juzi. Watoto wamekufa, ukienda kwa kaburi nyumbani, hii kaburi watu tatu risasi. Hii kaburi watu 100 risasi. Watu wetu walikufa Tom Mboya risasi. Huko risasi.
Bye.
Mbai risasi.
Kama Pinto.
Mara hata Mluya alioa hapa hapa juzi tu.
Hata we karibu.
So mimi hata mimi. So mimi nataka niwaambie hapa. Hatutakubali Ong'ondo wao alikufa hapa juzi. Hatutakubali Mjaluo na Mluya wapigane. Mimi sitakubali hiyo kitu kama hiyo. Na kama wewe ni Mjaluo unataka kupiga Mluya, tukikupata tutakugonga kama kitu kingine. Kama wewe ni Mluya unataka kupiga Mjaluo, tutakugonga kama kitu. Wewe, which means hautaki sisi mazuri. Umejua sisi wa Waluo na Waluya, wasichana wa Wajaluo wameolewa pale Western.
Ni mashemeji.
Sasa hivi ukisema mnafukuza bibi zetu kuleta Luoland, kwetu tunajua tuna mashamba. Sisi pia tukitoa watatoa barabara wakikuja.
Kwanza Migori.
Kila mtu anabaki kwa kichwa akienda kwao, utakuwa mingi sana.
Sana sana
But nataka tupige siasa ya amani.
Yes.
Hatutaki siasa ya fitina. Hatutaki siasa ya kutumia pesa. Mambo ya pesa iliisha, ndio maana bado tunasema mpaka leo. Mambo ya kupatia watu pesa iliisha, ndio maana sasa hivi Kenya tuko na shida.
Damu ni ngapi?
Na watu ambao waharibu Kenya hii, siogopi kusema ni watu kutoka Central Kenya. Hao ndio wameharibu hii Kenya na hatutakubali Kenya iharibike tena. Walifanya mistake, sisi kama Wajaluo na Waluhya hatutafanya mistake tena. Lazima tumsaidie William Samoei Ruto, William Ruto amalize term yake, ndio sisi pia Waluhya wapate uongozi. Mimi kama Mjaluo na Wajaluo wote tutakuwa nyuma ya Waluhya 2032. Kama wewe hutaki mambo ya Uluyani, my friend, hapa Central uende ujenge huko.
Hatukupata.
Ya mwisho, ya mwisho, ndugu yangu nyamaza. Ya mwisho, mjaa mimi nikiongea, mimi ni kiongozi, mimi ni speaker, usiongee hapa. Ya mwisho, nataka niambie Gladys Wanga. Gladys Wanga, wewe ni kiongozi na mimi kama pia ni kiongozi ambaye natoka chini. Ati Gladys Wanga anasimama akipiga hororo. Ati hororo mbele ya watu, surely. Hiyo ni tabia mbaya sisi kama viongozi, hata kama ni kitambo, si mzuri.
Ile ilikuwa kifo ya
But kitu ambayo ni zoning. Umejua watu waelewe na zoning ni nini? Zoning wanataka sasa na ODM wanapiga kelele wakina Gladys Wanga. Wanasema ati Roland, ati kama ODM itasimama, UDA wasikuje kusimama. Never. Wacha kila mtu aende kwa chama ambaye anataka.
Nasimame mbele ya kamera.
Tukuje kwa ground, we campaign, ODM campaign, tukone kwa debe. Kama ODM wako na kura, because mimi niko kwa ODM. Kama tuko na kura, because ODM imelack nomination mzuri kutoka kitambo. Hawafanyangi, wanaonaka tu kwa mfuko uko na ngapi, unapewa ticket alafu unafukuzwa.
Filling station. Filling station.
Mimi nataka niambie hapa, ODM tunataka tufanye kitu ambacho inaitwa free fair nomination. Kama tumefanya free fair nomination ya ODM, hatuogopi. Ruto alete watu wake, DCP alete watu wake, tupatane watu kwa debe.
Tushinde.
Hatuwezi enda kutembea bila competitor.
Junet bye.
So wale ambao wanapiga kelele wakina Junet, hao watu walikuwa wale ambao wanaitwa political brokers.
Bye. Junet bye.
Wanakaa kwa kona nyingine, hello, uko na ngapi? Niko milioni 3, leta. Alafu unapewa certificate hapa, wewe umekampeni huko nyumbani unanyang'anywa ticket. So ODM lazima tubadilishe siasa yetu. Baba sasa yuko na tuko na uchungu sana. Lazima tuseme hivi 2027 tunataka UDA kwa debe. Luoland. Hata mimi engineer ning'ang'ana na UDA, hiyo UDA.
Loyalty.
Unaona? Because najua niko na ground, najua niko na watu na niko na nguvu. Kama ni vita pia nimejua. Yeah, tutamenyana nao kwa debe. Na mimi siogopi. Yeah, kama ni vita niko sawa na niko karibu na lake. Ukicheza utalala kwa lake. Thank you very much.
Wewe engineer wewe.